Katika hiyo uchaguzi ya 2022. Hiyo uchaguzi ndio tulimalizana na siasa ya ukabila. Wakenya walipiga kura 2022 kuunganisha taifa letu la Kenya na tukomeshe mambo ya siasa ya ukabila, na tutazika katika kaburi la sahau mambo ya ukabila katika Kenya hii. Tuunganishe Wakenya. Ile changamoto tuko nayo ni kuunganisha Wakenya ili tuweze kupanga mambo ya ajira ya watoto wetu, tupange kilimo, tuondoe njaa, tupange matibabu ya UHC, kila Mkenya aende hospitali apate matibabu na tuweze kusonga mbele. Ile kitu mimi nataka tuungane ni tushirikiane na tukae pamoja kama Wakenya. Nyinyi mlifanya kazi ya maajabu 2022. Hiyo kura ya 2022 ndio ilimaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Hiyo kura ya 2022 ndio ilionyesha ya kwamba wananchi ndio wanaamua, sio system, sio deep state. Si ni kweli? So mimi nataka niwaulize Wakenya, vile tuliamua 2022 kumaliza ukabila, hiyo ukabila tuzike kabisa katika kaburi la sahau. Sisi viongozi wote tuungane, tushirikiane, tuwaunganishe Wakenya, tupambane na changamoto ya taifa letu la Kenya. Tupange ajira ya hawa vijana, tupange kilimo, tuzalishe chakula, tupange vile tutaweka stima na maji na hospitali, ili tuweze kubadilisha Kenya hii, Kenya iweze kusonga mbele. Sawa sawa. Wananchi wa Chwele hamjambo? Chwele mulembe. Muli moyo? Muli balamu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie na hivyo hewani jamani, watu wa Chwele. Basi mimi kwanza nimefurahi sana kufika hapa Chwele. Na kwanza watu wa Chwele, mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana kwa kura zenu. Nyinyi mko chonjo mbaya sana. Yaani kura yenu ndio iliangusha ratili. Mnaelewa hivyo? Na nimekuja hapa kuambia asante sana. Na si niliwaambia tukimalizana na uchaguzi kazi ndio inaendelea, kitendawili haitaanza. Si ndio? Na ndio nimekujia hiyo kazi hapa Bungoma. Nilikuwa hapa juzi, nimerudi hapa tena. Na nimekuja hapa kwa sababu mimi niliwaeleza ya kwamba hii Kenya tutaiunganisha iwe kitu kimoja. Kesho hapa Masinde Muliro Stadium, si ndio? Hapa tunafanya sherehe ya Kenya mzima. Ile sherehe inafanyikanga kule Nairobi, sijui Nyayo Stadium, sijui wapi. Sasa itafanyika hapa kwenu. Watu wa Pwani, watu wa Northeastern, watu wa Eastern Province, watu wa Nyanza, Rift Valley, kila mahali watakuwa hapa leo wakiamkia kesho. Nyie mnanielewa? Mutafikeko? Ama mutakuja? Mutakuwa area? Sikizeni. Mimi nataka muelewe hivi, watu wa Chwele. Hapa nilisimama hapa. Mimi nikawaambia watu wa Chwele, mkinipatia nafasi, mimi nitabadilisha hii Bungoma. Si ndio? Mimi nataka mkuje muone Bungoma Town. Nimenyorosha Bungoma Town, imeanza kukaa sura ya city. Hapa tayari nimeweka milioni 600, nimejenga stadium mpya. Ile mechi ya kitaifa ambayo itakuwa inachezwa Nyayo Stadium, ingine itakuwa inachezwa hapa Bungoma. Na ndio tutafanyia mkutano kesho.
Nataka kuwaomba kesho, mtu asimwambie tunahitaji kadi kuingia kwa stadium. Munakuja tu na kuingia, hakuna kadi ya kuingia. Saa 12, saa 1 muwe mmeketi. Kenya yote iko hapo na mtajivunia kuwa watu wa Bungoma. We stand before you with the president to assure you the people of Chwele and Bungoma, we shall never let you down. Tutatembea pamoja, tutawafanyia kazi, tutapendana.
Na mambo itakuwa sawa.